Huo utafiti waliofanya wao, kipato ni kidogo, Maisha yanatakiwa watu tuwaone wanaishi kifahari. Sasa ili kufill that gap, ili watu wafananiane jina na maisha yake, bidi akitumwa au akisikia nafasi kama hizo za kuuza dawa, kubeba mzigo, na wengi ni kubeba, anaingia huko na mwisho anaishia kwenye matumizi. Kingine ni matumizi ya vilevi katika maonesho kwa ajili ya kujichangamsha au kujitoa aibu. Hiyo ni imani yao kwamba nikitumia hii nitachangamka, nitajitoa aibu. Nayo pia imechangia katika hali hiyo ilivyo. Kingine katika utafiti wao hawa walisema uelewa mdogo juu ya madhara ya dawa za kulevya. Madhara hayafahamiki, watu wanatumia vitu hawavijui kiundani. Umaarufu na hofu ya kushindwa kuendelea kuwa maarufu, stress. Unataka kumaintain ile status uliyofikia au na wasiwasi, ukaona labda kama ni muziki labda umepunguza mauzo, kucope na ile stress, unatumia pombe au unatumia dawa za kulevya zaidi, rafiki zako wanakupooza, wanakupatia kidogo. Kingine kwamba imani potofu kuwa dawa za kulevya zinaongeza ubunifu.
Lakini swala la mada ya leo linagusa vitu vingi, kwa sababu hata wako wasanii wakubwa duniani wametumika na wauzaji wa madawa. Waandaaji kwanza, biashara ya madawa kulevya ndio biashara kubwa zaidi katika biashara haramu duniani, nafikiri ndio namba moja, ikifuatiwa na biashara ya uharamia wa muziki, human trafficking na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si somo la masaa mawili matatu kama hili, kwa sababu utakapogusa, hata mtu wa mada alikuwa anagusa vyanzo vya watu wengine, lazima upate ripoti za polisi. Unasikia matukio ya Mexico, akatajwa Pablo Escobar, akatajwa aliyekuwa rais wa Panama. Kwa hiyo inahitaji muda mrefu zaidi. Halafu tatizo letu wa Tanzania huwa tunakabili kitu kikifikia mahali fulani. Sasa hivi kwa sababu vyombo vya habari ni vingi, ndio maana wasanii wanajulikana kama wanatumia madawa kulevya, lakini wanatumia tangu zamani.
Wakati wetu sisi tulifanya sanaa kama chombo cha kufikisha taarifa zinazotakiwa kama vile elimu sahihi kwa wakati ule. Kwa sanaa hii imeingia katika biashara, sasa wasanii wengi hasa vijana wanajikuta ni lazima waingie katika biashara hii kwa sababu kutegemea kazi zao za sanaa na malipo wanayoyapata kutokana na kazi zao kwamba haviendani. Lakini chimbuko lake kubwa ni mmomonyoko wa maadili kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa.